Kinyang'anyiro cha mgombea mwenza wa urais kinaendelea kushika kasi huku jopokazi lililo na jukumu la kumchagua mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye muungano wa Azimio la Umoja One Kenya likitarajiwa kuanza kazi hii leo. Haya yanajiri huku vijana wa chama cha Wiper kutoka Kitui wakitishia kujiunga na muungano mwingine wa kisiasa iwapo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka hatateuliwa kuwa mgombea mwenza. Pia vijana hao wamesema kumratibisha Kalonzo miongoni mwa watakaohojiwa na jopo ni kumdhalilisha.
My name is John Mweke. I'm the youth senator for Kitui County. We are gathered here as young people of Kitui County to tell the Azimio Coalition and the party leader, the flag bearer of Azimio, Raila Amolo Odinga, and the patron, Uhuru Muigai Kenyatta. Want to address you as follows. You have to understand that Kalonzo Musyoka has been treated with a lot of disdain. He has been mistreated, he has been disrespected, and that is the position, that is the feeling of the youth of Ukambani. That is the feeling of the people of Ukambani. Ukambani people are tired of your mistreatment to our party leader. This time, we are wondering why they are telling our party leader to apply to be interviewed by some people who are not experienced in matters of governance. In fact, that is very shocking. It's like taking a principal of a high school to be interviewed by a kindergarten teacher.
Ni kwamba we demand chama ambacho kiliandikishwa ilikuwa Azimio stroke Oka. Hatujui inawezekanaje kwa hii dunia ati kukue kunaweza toka mtu mwingine nje ya Azimio stroke Oka akuwe running mate. So tunangoja Kalonzo Musyoka, Honorable Stephen Kalonzo Musyoka akuwe ndiye running mate wa Raila Amolo Odinga. Without the Holy Spirit, the Holy Trinity is not complete. Huyo ndiye Holy Spirit wetu Ukambani na Kenya nzima. Kila mtu anajua mali mahali inatoka. Tunajua Kalonzo kama icon ya amani kwa hii nchi, na kwa kuwa icon ya amani we are not expecting mtu amkosee heshima.